Na mtazamaji, karibu tena katika Lion TV. Leo tumeweza kufika sehemu ya Ng'ombeni ambapo tunapata wanakijiji wa Ng'ombeni wameweka maandamano. Hebu acha tuone hii.
Nataka Vambeko ikuwe makini hapa, wananchi wakuwe makini ha? Sawa, mkutano mmoja tafadhalini, mkutano mmoja, niko na mambo mengi eh. Vambeko ikuwe makini, wananchi wa hapa wakuwe makini, sawa sawa eh? Na makini hii ni kwamba mimi siwezi kuona mali inaporwa nikanyamaza. Tumemalizana na human resources wa KMA, tumemalizana na yeye tena, tumemalizana na MD wa hii kampuni ya Mombasa Waters ambayo imewapa hawa wakandarasi. Sasa sisi hatutaki Vambeko ije hapa, lakini tulisema na nasema kwa sababu mkutano umefanyika kwa DCC Matuga, OCS wa Kwale amekuwa pale, OCS wa Ng'ombeni amekuwa pale, DC amekuwa pale. Nataka nimwambie Vambeko Enterprises ya kwamba wamevunja katiba kupitia contractor Steven Ng'ang'a. Ameharibia mali wananchi line 1, line 9. Anakuja hapa Likoni kwa njia ambazo si sahihi na si za kikatiba. Kwanza aliingilia hapa kinyume na sheria za World Bank. World Bank policies alivunja. Hii contract alitumwa kazini haraka haraka na huyu mwanamume ambaye ni project coordinator anaitwa Mwambota, engineer Mwambota. Kwa hiyo hapa mimi sina mkutano, sitasikiliza Vambeko, sitasikiliza wananchi. Wakuje hapa na project manager ambaye tumetoka kuzungumza na yeye. Aje hapa, atapeaje barua watu waingie kuanza hii kazi kinyume na sheria za World Bank? Wasitake kujua ni sheria gani walivunja. Na mwanakandarasi wenu aje line 1, aje line 9, afidie wale wananchi. County government ilikuja pale kafidia watu. Kuna wale wengine hawakuweza kumsubiria engineer mpaka atakapokuja. Wengi waliziba mali zao. We have the evidence, we have the kila kitu tuko nayo. Unajua mimi si mzungu lakini niko na tabu. Kila kitu tuko nayo, ushahidi tuko nao. Tumesema pale asije, tunataka project coordinator. Atakapokuja pale aje na polisi, hatuogopi. Kwanza hao polisi ndio wataleta picha nzuri pale, alafu na sisi tunajua nini tunafanya. Sina mkutano na Vambeko na sitasikiliza neno lote la Vambeko. Mimi naondoka, lakini project coordinator aliyeingia hapa kinyume na sheria za World Bank kuja kiholela holela na kuvunja sheria, waje hapa na project coordinator engineer Mwambota walioiba pesa pamoja, waje hapa na project manager Mr. Mugo, wakuje wote. Na wakija nasafisha mambo mengine ambayo sasa hivi sitaki kuzungumza, watuletee hapa hao watu. World Bank tutafuata procedure polepole, tunazifuatilia polepole. Lakini hapa tuko na demonstration peaceful. Ndio nataka walete kwanza polisi barabarani. That is enough. Sina time ya kusikiliza Vambeko. Mtanishukuru, wataongea na nyinyi, lakini msikubali. Haki ya mnyonge isimame na mnyonge. Msilaumu hawa, hili ni shirika tu limepewa ajira, lakini MD Mohamed Farah nang'oa yeye wiki ijayo. Wacha staff wakae mkutano pale Cathedral, tunang'oa huyu mtu. Huu ufisadi, hawa wamepewa kazi, wamepewa kinyume cha sheria, wameingia hapa wamevunja sheria za Banki ya Dunia. We have those evidence. Wakuje taratibu, waache propaganda, walete hata polisi pale, we are ready. Thank you sir.